Chungu cha siasa katika chama cha ODM kimeanza kutokota huku mzozo ukinukia kati ya viongozi wa chama hicho kutoka Nyanza na wale wa Magharibi, kiini hasa kikiwa atakayerithi kiti cha katibu mkuu wa chama hicho kinachoshikiliwa na Profesa Anyang' Nyong'o. Hivi baada ya Nyong'o kung'atuka kinyang'anyironi, sasa kivumbi kimeanza huku viongozi chipukizi wakipasha misuli moto tayari kung'ang'ania wadhifa huo. Lakini zogo limezuka baina yao huku siasa za maeneo na umaarufu wa chama zikichipuza. Viongozi kutoka Luo Nyanza ambao wanaamini kuwa eneo lao ndilo ngome ya ODM wanataka waachiwe wadhifa huo. Wale kutoka eneo la Magharibi pia ambao wanaamini kuwa wamekuwa waaminifu chamani wanasema hawataambulia makombo na sasa wanataka kugawiwa kipande kizima cha keki hiyo.
The position that Western Kenya has determined to be their priority is the position of Secretary General, and their candidate is Ababu Namwamba.
Zogo hili lilipelekea mikutano miwili iliyoandaliwa sambamba, mmoja ukiwa ya viongozi kutoka Nyanza ambao ulifanyika katika hoteli moja hapa jijini Nairobi na ule mwingine ukiwa wa viongozi kutoka Magharibi ambao walikongamana katika hoteli moja huko Kakamega. Duru zinaarifu kuwa viongozi wa Nyanza wameshikilia msimamo wao kuwa katu hawataacha wadhifa wa katibu mkuu. Wale wa Magharibi pia waliazimia kupambana nao na wakamuidhinisha mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba kuwania kiti hicho.
As a region, Western region, Trans Nzoia inclusive, we are supporting the candidate of Ababu, not because he comes from the region, but because of his capacity and capability to be able to lead the party.
Namwamba alisema wakati umefika ambapo uongozi wa chama unafaa kuwa na sura ya Kenya na wala si sura ya eneo moja. Alisema hatamwogopa yoyote na kwamba yuko tayari kwa mapambano.
I am ready and willing to go head to head with any candidate for any position. I mean, for this position of Secretary General. So if you want the position of Secretary General, then be prepared to go mundu humundu with Ababu Namwamba.
Viongozi kutoka Nyanza wanaomezea mate kiti hicho ni wabunge Ken Obura, John Mbadi, Nicholas Gumbo na James Orengo. Ken Dagor, Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.
Wewe ulikuwa hapa?